Wakulima wetu tunasisitiza wawe na kilimo chenye tija na sio tu chakula, kilimo chakula, tunazungumzia pia hata kilimo cha kibiashara. Kwa maana hiyo tunategemea kwamba na uwanja huu wa Nyakabindi na maholi kama haya, exhibition hall kama hii, basi itakuwa ni ya kimataifa, kwa maana ya kwamba hata watu wa kutoka nchi za nje watakuja hapa Nyakabindi na wenyewe kuleta bidhaa zao za maonyesho kama tunavyofanya kule kwenye maonyesho yale ya kibiashara ya Sabasaba. Kwa hiyo ina maana hata kwenye Nane Nane kwenye kilimo pia tunaweza tukafanya maonyesho yetu yakawa ya kimataifa, kwa sababu tunazungumzia kilimo chenye tija, tunazungumzia kilimo cha kibiashara kwa ajili ya kubadilishana uzoefu na wenzetu wa nchi zingine. Kwa maana hiyo itakuwa ni sehemu ya kumuinua mkulima vile vile aweze kubadilishana uzoefu, kupata exposure na wengine kutoka nchi za nje, na wao vile vile kupata uzoefu wa sisi kilimo chetu cha Tanzania, na hiyo itapanua sana uwigo na uelewa wa wakulima wetu wa Tanzania. Lakini zungumzia exhibition hall kama hii, mimi ningeomba tu nichukue fursa hii kuwaomba hata zile kanda zingine, manake hii ni kanda mpya ya mkoa wa Simiyu, Mara pamoja na Shinyanga, ni kanda mpya. Sasa ningeomba zile kanda zingine ziige mfano huu ambao umefanyika hapa mkoa wa Simiyu, kuweza kuwa na exhibition hall ya kwake, na wamekubaliana kwamba mkoa wa Simiyu utakuwa na exhibition hall yake, mkoa wa Mara na mkoa wa Shinyanga, ili kuwe na kama one stop center katika haya maholi, kitu ambacho kutakuwa na permanent structure na yatakuwa yanatumika kila baada ya muda fulani kuliko kusubiri ile Nane Nane tu. Ina maana wananchi, wakulima, wafanyabiashara watakuwa saa zote wako bize na shughuli ambazo zitakuwa ni za msingi. Kwa hiyo ningeomba sana kanda hizi zingine ziige mfano mzuri huu ambao umeweza kufanyika hapa Simiyu. Kama Simiyu imewezekana, huko kwingine inawezaje kushindikana? Kwa hiyo hiyo ninawapongeza, na sisi kama Wizara ya Kilimo tunawapongeza sana kwa dhati. Leo tu kuwa na zile huduma zingine ambazo mtakuwa mnapata wageni wengi. Sasa ni vizuri mkaimprove yale maeneo mengine kama ya hoteli, kwa sababu mnaweza mkawa mnapata wageni wengi. Sasa wanaweza wakawa wanashindwa walale wapi, kwa sababu hapa itakuwa one stop center. Tuchukulie kwamba one stop center ambayo itavutia watu wengi. Sasa